Zaidi ya watoto 30 wameripotiwa kutoweka katika mazingira tatanishi katika mtaa wa Langas katika kaunti ya Uasin Gishu. Hadi sasa hawajulikani ni lini idadi hii kubwa ya watoto wanatoweka bila ya asasi za usalama kujua walipo, licha ya wazazi wao kuandikisha taarifa na idara ya polisi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Onesmus Musonye, wazazi ambao wameathirika sasa wanaitaka serikali kujitokeza na kuwaeleza waliko wana wao.
Ni katika mtaa wa Langas, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo wazazi waliojawa na machozi wanaonekana kushika tama na kujiuliza maswali yasiyokuwa na majibu.
Niona mimi ni mgonjwa.
Kisa na maana, zaidi ya watoto 30 wanasemekana kupotea katika eneo hili wasijulikane waliko. Kulingana na mzazi wa mmoja wa watoto waliopotea, mtoto wake alitoweka tarehe 10 mwezi Januari akiwa na wenzake mwendo wa asubuhi. Licha ya kupiga ripoti kwa kituo cha polisi, juhudi za kutafuta mtoto huyo bado hazijafua dafu.
Niliamka tu asubuhi vizuri, mandugu zake wakamchukua wakamuotesha jua hapo nje. Dakika kidogo tu kitu by saa 3:30 nikawauliza mtoto ako wapi arudi akunywe chai. Wakaniambia hawakupata, hakuna mtoto. Nikasema mbona mnasema hakuna mtoto, ama ameenda kwa mama fulani hapo karibu anapendanga kuenda. Wakaniambia huko pia yuko. Nilizunguka sana nikitafuta mtoto, nilizunguka nikikimbia huku na huku. By saa 4:45 nikakimbia mpaka police post. Nikawaambia mambo na mtoto, wakaniandikia OB nikarudi nayo.
Si mzazi mmoja tu, bali ni wazazi wengi wenye maswali kuhusu walipo wanao, huku hali ya sintofahamu na wasiwasi kwa wazazi waliopoteza wanao ikizidi kuenea.
Mtoto wangu alipotea tarehe 16 saa 1 jioni. Nikatafuta yeye, nimetafuta mpaka saa 4 sikumpata, nikaenda kuripoti. Kufika kuripoti, wakanirudisha wakaniambia mpaka amalize 24 hours, nikaenda kesho yake.
My child went lost on 4th of March this year. I don't know where she went, but I reported to police station nearest Langas.
Idara ya polisi eneo hili imekiri kupokea ripoti za kutoweka kwa watoto, idara hiyo ikisema imeanzisha uchunguzi wa mazingira yaliyopelekea watoto hao kupotea.
Siwezi kuwa na uhakika kwa sababu by end of last week report ambao tulikuwa nayo ilikuwa report moja ambao tulikuwa tunafuatilia. Jana wakati wanalangas walisikia tunakuja.
Na mtazamaji, dakika 30 zimekatika tangu